Marumo Gallants wapinzani wa Yanga nusu fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Naam, asante sana mtazamaji wa Spotika Online TV kwa kuendelea kuwa sehemu ya familia hii kubwa ya habari za michezo na burudani. Taarifa kubwa kwenye uga wa michezo hapa nchini kwa sasa ni kuhusiana na kikosi cha klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans wawakilishi wa Tanzania katika mashindano ya kimataifa, ambapo kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika ambapo wanawakilisha Tanzania na East Africa wamefanikiwa kufuzu hatua ya nusu fainali ya mashindano hayo. Sasa Yanga katika hatua hiyo wanakwenda kuvaana na kikosi cha klabu ya soka ya Marumo Gallants kutokea kule nchini Afrika Kusini. Wengi wanatamani kufahamu Marumo Gallants ni kina nani, ni timu ya namna gani? Makala hii fupi imekuandalia kwa ufupi taarifa muhimu zaidi za Marumo Gallants. Huenda vingi kati ya vile ambavyo utavisikia hapa haukuwahi kuvisikia hapo kabla. Hivyo tega sikio lako upate kujua Marumo Gallants, wapinzani wa Yanga kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, ni timu ya aina gani? Sasa kwa ufupi, katika hatua ya fainali ya mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika, Yanga wanatarajiwa kukutana na timu ya Marumo Gallants kutokea nchini Afrika Kusini, ambapo katika michezo miwili ya hatua hiyo ya nusu fainali Yanga wanatarajiwa kuanzia nyumbani, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa siku ya Mei 10 mwaka huu, kabla ya mchezo wa marejeano ambao huo unatarajiwa kupigwa Mei 17 mwaka huu huko nchini Afrika Kusini. Kumbukwe mchezo wa kwanza unatarajiwa kupigwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Hii ni timu changa sana kwa maana ya Marumo Gallants ambayo ilianzishwa rasmi msimu wa mwaka 2021 huko katika vitongoji vya Limpopo nchini Afrika Kusini, na kwa sasa inashiriki ligi kuu ya nchini humo maarufu kama PSL. Marumo wanafahamika sana huko nchini Afrika Kusini kwa jina lao la utani la Babane Bantwa. Babane Bantwa ndilo jina la utani ambalo linafahamika sana kuielezea Marumo Gallants huko nchini Afrika Kusini. Timu hii inatumia uwanja wa nyumbani unaofahamika kama Peter Mokaba, uwanja ambao unakusanya watazamaji zaidi ya 46,000, lakini jezi wanazotumia ni jezi zenye mchanganyiko wa rangi za kijani, nyeupe na bluu iliyokoza ama dark blue kama ambavyo kwa lugha ile ya Kimombo unaweza ukaielezea. Hii ni kwa mara ya kwanza kabisa Marumo wanafanikiwa kufika hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika ama michuano ya kimataifa, kwa sababu kama ambavyo nimekuambia ni timu ambayo imeanzishwa msimu uliopita tu kwa maana 21 22, na ikafanikiwa kushiriki PSL huko nchini Afrika Kusini na kupata tiketi ya kushiriki Confederation kwa maana ya kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa katika timu hiyo kuna watu wawili wakubwa ambao wanapaswa kuchungwa na Yanga kama wanahitaji matokeo katika mchezo dhidi yao. Mtu wa kwanza ni nyota ambaye anafahamika kama Ranga Pinye Chivaviro. Bila shaka kama ni mfuatiliaji mzuri wa Spotika Online TV, taarifa ambayo tumeiripoti asubuhi ya leo ni kuhusiana na huyu bwana Ranga Piniel Chivaviro, miongoni mwa wachezaji ama mastriker bora sana. Licha ya kuwa timu mpya sana, lakini Marumo ni miongoni mwa timu ambazo zina wachezaji bora wenye kuweza kutoa ushindani mkubwa kwa wapinzani. Miongoni mwa majina maarufu ndani ya kikosi hicho ni lile la striker wao Msauzi Ranga Piniel Chivaviro, ambaye mpaka sasa anachuana na striker wa Yanga Fiston Kalala Pele Mayele katika vita ya kuwania ufungaji bora, wote wakiwa wameweka kambani mabao 5. Tofauti na Mayele, Chivaviro yeye ameichezea Marumo ameifungia Marumo mabao 5 kwenye michezo 7 tu, wakati Mayele akifanya hivyo katika michezo 8. Pamoja na Chivaviro kwenye benchi la ufundi la Marumo Gallants kuna Muingereza Darren Kelly ambaye amewahi kuwa kocha mkuu wa Simba mwaka 2015-16. Hii ni faida kubwa.
Kwa Marumo Gallants katika kuifahamu vizuri Yanga. Hii ni Spotika Online TV. Bila shaka umepata kwa ufupi mengi usio ambayo ulikuwa huyafahamu kuhusiana na Marumo Gallants. Kama bado hauja subscribe ama haujawa sehemu ya familia hii, una nafasi kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, share na kulike content mbalimbali. Usisahau kubonyeza alama ya kengele ama kutana notification on ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya kila zinapotoka, lakini usisahau kubonyeza alama ya kengele ama kuturn on notification on ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya.